Naam, ni wakati wa Vijimambo, na hilo basi niruhusu, ikiwa ni siku ya Friday, tuanze kwa swala hili. Naam, ushaifika mahali ambapo basi umekopa mtu pesa, yani umekopa pesa kutoka kwa mtu na inafika mahali ambapo basi yafaa ulipe, labda kimeumana ama ni kweli, wakati mwingine ni kweli kimeumana. Kwa hiyo basi unazidi kumwamini Mungu kwamba angalau afungue njia upate mihela ya kulipa deni la wenyewe, maana dawa deni ni kulipa tu. Kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi, maana kukopa pesa, hata mmoja niuliza mmoja akasema hata serikali ina deni. Sawa, semi kitu. Wakati mwingine tafaa, unaenda unachukua pesa, unaweza chukua loan mahali uweze kuboost biashara yako, ni sawa. Lakini kuna tabia moja chwara ambapo kuna kisa kimoja kiliweza kutokea kule eneo la Mlot mjini, ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa na deni la mama fulani, alienda amekopa kwa biashara yake, kwa hivyo ana deni, na huyo mama akafika mahali akatokea kule akiwa kwenye pikipiki, kwenye bodaboda, na sijui kulifanyikaje, I don't know how coincidental that was, kwamba alipofika karibu na huyu jamaa, na kweli huyu mama kumbe hakuwa amemuona huyu jamaa. Mama akakumbuka, hey, tumesahau kitu fulani. So akaambia jamaa pikipiki, simamisha, simamisha. Na jamaa pikipiki akasimamisha, na penye alisimamisha, maana mama alikuwa amekaa kwa nyuma, hakuwa anaona mbele vizuri. Kwa hivyo penye jamaa alisimamisha ni penye yule mtu ambaye alikopa vitu kwake na hajalipa alikuwa. Na kilichofanyika ni kwamba ndio una deni lake. Sasa alipoona mama amesimama akajua, hey, huyu anataka kudai pesa, anataka kunidai pesa. Kwa hiyo basi jamaa akafika mahali akapiga nduru, Ai, apiga nduru, mama anashindwa, kwani kunani? Anashindwa kuna nini? Kumbe alifikiria basi nimedaiwa pesa. Unajua vile alifanya hivyo, akaanza kumuongelesha mama vibaya. Yaani wewe unafikiria kwani sitakulipa pesa yako? Nitakulipa. Yaani unaanza kuongea vibaya ili hali una pesa za wenyewe. Unaanza, yani ni kuweka, kuna watu husema hiyo ni kuweka defense mechanism. Unaweka defense. Ndio kama alikuwa anataka kuitisha pesa yake, asikuitisha, lakini si kuna pesa yake. Mbona unamuongelesha vibaya? Umekaa nazo labda muda ambaye ilikuwa peane umepita, lakini ndio huyo bado unaongea vibaya. Una deni unaongea vibaya. Si please kuwa mpole. Mmoja anasema kuwa mpole, one Thika Road ikizeeka. Super highway. Naam, kuwa mpole. Kwa hivyo unaanza kupiga kelele ile hali una deni. Akiamua kuchukua tu anaweza akachukua, lakini wapiga kelele tu, ni tabia gani? Kama una deni la mtu, sisemi kwamba huyo mtu naye akuja shout, anambia hey, nilipe deni yangu. Hapana, ongea naye, tuliza pale, mweleze kama kimeumana, mwambie kimeumana, na naamini Mungu kwamba mambo itakuwa sawa, na tuombe pamoja na mambo itakuwa sawa. Lakini mambo ya kufika mahali unakuwa unapanda juu, unajiweka kisauti kingine, ndio mtu asikuitishe pesa yake, asikuitishe deni lake, si vema. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Ilifanyika kule eneo la Mlot mjini, nakwambia yaliyoendelea pale, wacha niache pale. Lakini basi alidhani. Ndio mtu mmoja akasema, mdeni kila wakati, unajua hana chake. Kisa na maana ni kwa sababu wakati wote unapoona yule ambaye mtu ambaye una deni lake, unahisi ni kana kwamba basi ndio amekujia, kumbe labda ako zake tu. Ukiona simu yake unadhani anataka kudai, kumbe anataka kuambia hey, kuna jamu kwa hii barabara usipitie, na wewe unakataa kushika simu. Haya ndio tabia mbaya ya deni. Lakini basi iwapo nalo, iwapo basi iko hapo, please tuwe watu ambao tuna utu. Kama unalo, ongea naye, mazungumzo husaidia. Ndio Vijimambo, nami hapa VMM mkipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kwa sign in na Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, alama ya kengele, click notification bell for more, nitakuwa vema zaidi. Weka comment yako hapa chini, vile vile pia nipe thumbs up, like, copy the link hapa juu, share, na itakuwa vema zaidi. Na zaidi ya yote, kama una hiyo tabia chwara, achana nayo. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Bye bye.